Mambo vipi jamani, karibuni sana sana sana. Hii ni Talk to Diaspora. Kama ilivyo kawaida hapa siku zote, mi nawaambia tunakuwa na mgeni ambaye yeye anatupa experience ya maisha nje ya nyumbani, na lengo ni kufahamu tu nchi anayoishi ama alikuwa akiishi, kuna fursa gani, challenge gani, ili kwa wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza na ungetamani siku moja yamkini na wewe uende kwenye hiyo nchi, basi walau wageni wangu waweze kukusaidia kujua ABCD za hapa na pale, si ndio? Eh? Yes, basi karibuni sana. Hii ni Talk to Diaspora ndani ya Selie Network. Mimi naitwa Selina. Mgeni wangu leo bwana ni mashuhuri, kama mlikuwa mnafuatilia mitandao ya kijamii, mimi nasema power of social media, mtakuwa mnaelewa na mnamuelewa vizuri sana. Huyu anaitwa Rosie. Rose mwenyewe huko Instagram anajiita Mama Rosie the Nani, ambaye amewahi kutamba, video yake imewahi kutamba kwenye mtandao wa kijamii ambapo alikuwa ni dada wa kazi ya nyumbani anawalea watoto nchini Lebanon. Na alipokuwa kule, video ambayo ilimfanya watu wengi tukamfahamu ni alikuwa anaenda nchini kwao Kenya, watoto wa yule mwajiri wake wakawa wanamlilia kweli kweli, yani wanamlilia haijapata kutokea. Kwa hiyo Rosie alitrend sana, lakini bado anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa shughuli zake anazofanya, na alisema pia yeye ni mama jamani. Sasa mengi tutafahamu kutoka kwake, mimi nisikumalizie uhondo. Karibu sana kwenye Talk to Diaspora. Rosie, mambo vipi?
Salama sana.
Mbona umependeza hivyo?
Nafurahia kukuaja.
Ehe, umependeza.
Eh? It's God's grace. When you carry grace, when you carry God, you shine along the way.
Ehe. Mhm. I can see shine and shine.
Yeah, it's God.
Ehe, Rosie, nimekutambulisha kidogo, lakini kwa niaba ya wasiokufahamu, wewe ni nani na unatokea nchi gani?
Mm-hmm. Kwa majina mi naitwa Roslyn Atieno kutoka Kenya. Mi ni Mkenya, Mjaluo kutoka pale Siaya, Siaya County, pahali panaitwa Asembo Kanyigoro in Rarieda.
Mhm. Ehe.
Yes, mimi nimelelewa huko side za Wajaka huko Asembo.
Ehe, okay.
Yeah.
Rosie, wengi tumekufahamu kupitia mtandao wa kijamii ambapo kama nimetambulisha hapo awali kupitia video ambayo ilitamba sana ukiwa unaagwa na watoto wa mwajiri wako sambamba na mwajiri watoto wanakulilia.
Mm.
Kwanza kwa wasiyefahamu, ulikuwa nchi gani, mji gani na nini haswa kilikupeleka kule? Ni hizo kazi za nyumbani ambavyo kama tumefahamu kupitia mitandao ama kuna vitu vingine ulikuwa unafanya baadaye ukaenda kufanya kazi za nyumbani?
Okay, mimi nilienda nchi inaitwa Lebanon.
Mhm.
Nilikuwa naishi mahali panaitwa Hazmei in Lebanon. The reason as why I went to Lebanon, it's because to look for a greener pasture. Mi nilikuwa nimeoleka, ndoa haikuenda vizuri na niko na watoto, they need school fees.
Mm.
You know when marriage doesn't go well, what you do is divorce.
Mm.
So of course nobody wants a divorce.
Yeah.
Everyone, every lady, when they get into marriage, they always have that. Tutakaa pamoja, tuishi pamoja, but life inaipanga tofauti.
Yeah.
So yangu ilipokuwa na all the challenges were too much. I tried to kuvumilia nikashindwa. Nasema nilishindwa because there are some humans you never understand them.
Yeah. Mm.
He became toxic and violent and in any marriage we can vumilia everything.
Yeah.
We say tunaweza vumilia chochote lakini hatuwezi vumilia kupigwa na kunyimwa chakula.
Ukatili, yes.
So mi nikaona niko na mikono zangu na niko na watoto wangu, badala nishinde nikiombaomba, wacha mi niende nikajaribu nini, nikajaribu Uarabuni. Going to Lebanon, I never knew Lebanon existed, by the way. So nikaenda kwa agency, I talked to them, me I want to travel, even though I knew about Saudi Arabia, but I never knew about Lebanon. But nilikuwa najua mimi Saudi Arabia siendi juu most of the cases wa mtu amekufa, mtu nini, sad news. So I told myself, let me try somewhere else that people don't know. By the way, by that time Lebanon haikuwa inajulikana.
Mm.
It is a small county, by the way. So mi nikasema mi naenda Lebanon, and that is how I found myself in Lebanon. I went with an agent, wakanitayarishia kila kitu, mi nikaenda, nilienda pale na ID yangu, sikuwa hata na birth certificate yangu. So they processed everything. Nikaongea na madam, akaniambia mimi unakuja kwangu. But before niongee na yeye, before hata nianze process, I talked to God. By the way, God exists. I told God, me, I want a house that has kids, that I will never forget about my kids, because we Africa tunaenda kule, majukumu kule ni mingi.
Yeah.
Unafika unasahau nyumbani kidogo, eh?
Mm.
So me, I wanted something that will keep me hiyo mama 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 isitoke juu kijana wangu alikuwa mdogo. So she talked to me, akaniambia me, I have a house, you will be coming as a house manager, mfanyikazi wa nyumba. Sikuwa naenda kama nani. So nikaenda pale nini, tukaongea kwa simu, akaniambia my house is consist of five kids, a husband and me myself and other workers. That was a fully Philippine and a Kenyan and me Kenyan. Sasa nilikuwa ni join tukue Wakenya wangapi?
Wawili.
Wawili na Mfilipino mmoja. Hey. So mimi hapo maisha ikafika, though before niende huko kulikuwa kumekaakaa kabisa. The passport didn't take quite haraka. They say vitu nzuri zinachukua muda.
Yeah.
Ilichukua muda from 2019 to 2021. I almost gave up.
Uh-huh.
Nikiwa karibu kusema, ah, mimi sasa, when I was telling myself now I don't want to go again, I don't want, that is when the visa and everything came out.
Mhm.
So I had to go.
Mhm.
Yeah, so my journey began there. I went to Lebanon. The house was good, but ingawaje ikutaka kusafiri nje ya nchi uko na kauoga.
Mhm.
Uko na kauoga kwa ajili it is a new country, you know no one. It is you and your God.
Yeah.
You are going to try something else. So ilikuwa inakuja na kauoga, but I told myself I can do this. We are going. Ni twende forward. Nikirudi huku nitakaa kwa ndoa ile mbaya, ile ndoa napigwa na nyimwa chakula.
Mhm.
Wacha mimi nifanye nini?
Yeah.
Niende kule.
Nifanye kazi.
So my head was, I was focused. Mi naenda watoto wangu angalau wakuwe na maisha ingine tofauti.
Mhm.
Yeah.
So, mhm.
So nikafika kule. Nikafika kule, nyumba ilikuwa nzuri. First day ilikuwa nice. Airport experience na ndege na nini, kidogo kidogo nilikuwa muoga. Unajua mimi nakuanga muoga, first day nakuanga muoga kawaida yangu, lazima nichangamke changamke kidogo chini ya maji.
Eh.
Lakini nilipofika kule wakanikaribisha vizuri, they made me feel at home until nika feel like ile prayers nilikuwa naomba enyewe imefika, and I enjoyed everything, niliblend.
Mm. Yeah.
In fact, madamu wangu aliniona tu for the first day akiitwa ati Roses, walikuwa wananiita Roslyn ni ngumu, so walikuwa wananiitanga Ayala because my dad is called Oyola. So kidogo pronunciation haitoki vizuri. Aliniona tu akasema, wow, we blended in the first day. Alinipenda tu hivyo siku ya kwanza.
Mm.
Na mimi juu nilikuwa najua sasa hapo, kumbuka tuko mimi Mkenya mwingine, Mfilipino na sasa tuko workers watatu.
Mhm.
Mfilipino alikuwa anafanya kazi ya kulinda watoto wadogo, utu tuwili.
Mhm.
Mimi na ule mwingine tulikuwa tusaidiane kazi ya nyumba. Juu watoto ni wangapi?
Watano.
Lakini watoto mimi sikuwa nachunga. I was never taking care of the big kids. They were always dependent kutoka niingie. So my work was to take care of this, to take care of the house.
Mhm.
Wakanionyesha venye nafanya kazi. And me personally I love kids. So nilikuwa naona wawa, naona watoto wangu. Ingawaje kulikuwa na restriction. Mfilipino alikuwa mstrict, usifikie watoto. Wako na ile racism alikuwa nayo sana.
Mm.
So alikuwa anakuona anaku limit kidogo huyo Mfilipino.
Huyo mfanyakazi mwenzako.
Ehe, lakini wenye nyumba walinichukua tu venye niko, hata huyo mwingine bado walikuwa wanamtreat vizuri. So tukaenda tukafanya kazi, mi nikakuja. I had my mind knew what I'm going to do in Arabic country.
Mm. Mhm.
It's to go earn money to make my kids' life different. So it was always in my mind.
Better, yeah.
So we hata kama ako negative, Mfilipino alikuwa very negative, very very negative. In fact alikuwa anashindanga kama ako negative all the time.
Mm.
But hiyo siku inanishtua. Wenye nyumba walikuwa wametupenda, and that was vitu one of the things tulikuwa tunaambiwa, ukipata nyumba mzuri, chakula iko sawa, nini iko sawa, zingine unaweza vumilia, bora mtu asikuchape na asikunyime salary yako. So mi nilikuwa najua hizo tatu nikishapata, na mimi kazi yangu nafanya, and me I always do something from my heart.
Mm. Mm.
Heri nifanye kadogo. I normally do that because I believe what you do today, it's for you tomorrow.
Yeah.
Kitu chochote nafanyia mtu leo, kesho na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. It is here, we pay here on earth.
Mm.
So I was focused, nikafanya kazi vizuri, but the best thing with Mfilipino was one. Alikuwa anakuja ananiambia, "Rosie, these people love your work, keep doing it." So ananipea ile they love, okay, wanapenda venye nafanya.
Moyo.
Mimi napambana, nimechoka. Yes, huko kwa watu wanachoka because the houses are too big. Tuko wawili lakini nyumba ni kubwa, but tulikuwa tunachoka. Kumbuka zile ni kazi zenye tujazoea.
Mm.
Sisi tumezoea hizi nyumba zetu ndogo ndogo huku. Sasa kule ni nyumba kubwa, unataka kufanya ina nini, alafu lazima uchangamke pia, mtu aone ni kama umekuja kufanya kazi, hujakuja kucheza.
Mm.
So I was ni kupambana, ni kupambana, ni kupambana, tukapambana. But so ikakuwa chuki kwa huyu mama, hata sijui ni nini. As they say, pale kuna kitu kizuri kunakuwa na mlima na mteremko. Mi niko sawa, wenye nyumba wanisumbui. Shida ni huyu Mfilipino. Sa mimi ni yule mtu utanikosea, mi nikuangalia, so sikuwa naongea.
Mm.
Na nyamaza tu. Sasa siku ingine nimeamka tu kazi zangu, mishemishe zangu, akaleta hiyo kisirani yake, na mimi pia nimeamka na kisirani zangu. You know we are human.
Yeah.
I miss my kids, sijaona watoto wangu for a very long time. Stress imenijaa kwa kichwa. Wako aje? Wako sawa? Yes, nimeambiwa wako sawa. Kumbuka niliwaacha na baba yao, and you know men. Sasa niko zile zina pressure zangu, na yeye akakuja na pressure zake. Mimi I had to cry. Nikamwambia either you talk to this person, mumwambie ni nini ananiulizanga, tukae chini because me I believe in solving. Tukae chini tulijua ni shida iko wapi. So ikakuwa hakusema chochote, anauliza nini unauliza Rosie, what is wrong with you and Rosie, is there anything else? Mm-mm.
Hakuna.
Mokoro na huo mwanaume hawana maneno, hawapigi kelele nini, si watu wa kushinda wamegombana gombana ati na mtu mfanyikazi. Mm-mm. Sasa huyu mama akaulizwa akasema, "Hakuna, mi there's nothing Rosie hajai nikosea." So umejua that day mi ni ule mtu machozi inakuanga tu hapa because me I've went through a tough life. Nimeenda through tough life. I can even sit like this and start shedding tears of how far I've ni penye nimefika.
Oh.
I look at my life and I say this is God. If you want to know God exists, look at my life. For those people who know me, they know God exists because ni Mungu ameturn maisha yangu around. So yeye sasa naona watoto wangu nimeteseka, na yeye anakuja na kisirani zake, na mimi pia kumbuka nimetoka kwa ndoa yenye sijapata amani. Pia mimi sasa nilikuwa nashindanga nimelia, siongei, nalia tu, nauliza shida iko wapi? Saa zingine sikuli hadi juu ya pressure za huo mama. So one day I had to tell them, me you'd rather talk to this woman, tuone ni nini shida, shida ni nini, we see what's wrong.
Oh. Yeah.
Sijui venye kulienda, sijui venye akakaa kama mwezi mmoja, kazi ikakuwa sijui venye kulienda, me I never talked about it. Sasa si akaenda.
Mm.
Sasa mimi ndio wakati nilikuwa nafanya house management bado naenda napata time nacheza na watoto, niko ever jovial, niko na vitu zenye zinanisumbua but because huku si kwetu, mimi niko zile za let me chapa kazi and I need to be jovial, watu wasione nikawa nimeboeka kwa nyumba yao. So I worked so hard.
Mm.
Huyu Mfilipino akafukuzwa kazi, kufukuzwa kazi ndio nikapewa chance ya kukuwa na watoto wao au Waarabu sasa. Sasa kazi ikaanzia hapo azinani.
Mm.
Azinani mimi nikakumbuka, kijana wangu nimemwacha, nilimtolea matiti. Sasa these are my boys and these are my kids. Sasa mimi nikachukulia hapo. Nikiwaona naona watoto wangu kwa uso, nikiwashika naona watoto wangu. Sasa ilikuwa inanipea morali ya kufanya kazi na furaha all the time. And you know kids love people who are smiling. Ukigusa mtoto ukiwa frowny ama grumpy, hata kupenda.
Yeah, mtapendana, yeah.
Unaona? So Smiling, doing it from my heart. Tuliblend tu in hivyo tu. Hakuna something special I did.
Mm.
Nikakuwa tu mimi nafanya kama wangu, nikiwaona naona wangu. Sasa ile loneliness ikakuwa inaenda, inaenda, inapungua.
Inapungua. Mm.
Nikiongea na watoto wangu nawaweka wanaongea video call, hivyo hivyo. Ikakuwa sasa ni kifamilia, nikipigia watoto pia wao wako na furaha. Where are the kids? Tunapenda tule tuzungu tuko wapi? Unajua tunaita tuzungu. Tuko wapi? Sasa kijana wangu wa mwisho alikuwa anasemanga, mama ako na watoto wengine. Mom, wako wapi watoto wako? Mom, ulituacha ukaenda kwa hao watoto wako. So questions zikakuwa ziko mingi, but juu ni mdogo haelewi ni kazi uko kazi. So mi nikaenda nikachapachapa kazi, nikafanya fanya kazi. I started with them wakiwa 4 months. Tukapiga kazi, tukapiga kazi, tukapiga kazi all the time nikiwafanyia, kule ukifanya kama we ni nani, you start from head to toe. We ndo unajua ni nini wamekula, wamekunywa, nini. Sasa wao wakifanya maybe ni tu time yao yenye wanataka kufanya vitu zao, yenye mtu amejisikia, lakini on your mind you know, mimi ndo nafaa kujua mtoto amekula, ameoga, amevalishwa safi, nywele imeng'ara, ako aje. Those are your work. So nilikuwa tu najiarrange, hatukuwazani. I'm not perfect, but I was trying my best not to be on their bad side, doing my work and knowing where my boundaries are.
Mm.
Kama ni kazi ya watoto mi niko. Sasa ule pia mwingine nikamwacha na kazi ya nyumba, yeye akakuwa anafanya kazi ya nyumba na mimi nafanya kazi ya watoto. Tukawa hivyo, tukakaa hivyo hadi siku yenye nikakuwa naenda nyumbani. And the one thing about my bosses, they were very good because ukifanya kazi walikuwa wanakuappreciate.
Wow.
Kwa wale wenye wameandika wafanyikazi wa appreciate wafanyikazi wao. Ukienda kwa nyumba ukapata mfanyikazi wako amefanya kitu nzuri, hata kumnunulia peremende ya 5 bob, that is appreciation. Or telling somebody thank you, it is appreciation.
Yeah.
You can appreciate someone by words. Some of us, Africa iko too much of so many things. Tunatoka nyumbani kwenye backgrounds vitu ni mingi. We only need people who can appreciate your work.
Mhm. Yeah.
Usikuwe mtu mbaya, unashinda umegombana all the time and the lady is trying.
Mhm. Mm.
Kukaa na mtoto wa mtu for a very long time. Hata for 30, 2 minutes tu mtoto wa mtu si rahisi.
Mm.
For you to get good results, you need to have a good interaction with your boss and your employer.
Mm.
So mimi nilikuwa natreatiwa pale vizuri, chakula nakula chakula mzuri, mavazi, akienda mahali akipata nguo, ha, shika hii nimekuletea hii. Huyo mtu utamfanyia makosa kweli? Utamtreatia mtoto wake vibaya kwa nini?
Hauwezi.
Kwa nini?
Yeah.
Huwezi.
Hongera Rosie, lakini pia kwenye moja ya video zilikuwa zinaenea mtandaoni ulikuwa unaonekana unaongea lugha yao, ili kulazimu kujifunza ama kwa sababu ulikuwa unashinda na watoto ukajikuta maneno baadhi unajua?
Huwezi. Nyumba yenye mimi nilijipata ni nyumba inajua Kiingereza, lakini watoto hawajui fluent. You speak broken, mixing.
Mm.
Unaona? Kama hao wadogo hawajui, wanataka wasome Kiarabu na wanataka wasome Kiingereza. So for you unaona ni gani mta communicate better, you can mix. Mimi sijui Kiarabu kabisa, kidogo tu. Sasa mimi nitaiongea venye mimi naielewa ama niongee Kiingereza.
Ah, okay.
Inajileta tu, una learn from the kids.
Mhm. Okay. Na maisha ya kule kwa ujumla yakoje kwa wageni?
Life always, always in a foreign country is tough. So it depends with you. Kitu itakusaidia utoboe life ya foreign country is when you know what you want, you are going to get there, or when you know what you want.
Mhm.
Unaona, ukishajua ni nini unaendea hiyo kitu, saa unaziba masikio kwa vitu zingine, wewe una keep focus. Mimi nimekuja hapa nataka kutafuta pesa fulani fulani, nilipe watoto shule. Ah, nikikosa si wale watoto watakosa kwenda shule hivyo. So you stick to plan.
Yeah.
Lakini ni si rahisi, sitadanganya mtu ni rahisi, nitakuwa nadanganya mtoto wa wenyewe, sitaki nibebe lawama ya kudanganyana. Si rahisi. Ni ngumu, ni ngumu, lakini ni ngumu venye wewe utaichukulia.
Mhm.
Ni ngumu kiaje? Kukaa mbali na watu wenyu ndio ka sacrifice big somebody can do.
Mm.
Kukaa mbali na watoto wako, kizazi chako ni ngumu.
Mm.
Jameni, ni ngumu. At night saa zingine umekula, umeshiba, machozi inatiririka, hujachapwa na mtu yeyote.
Lakini unasikia kahuzuni, una miss watu wa kwenyu, umezoea chakula za kwenyu. That's why nasema ni ngumu, lakini si ngumu ati hivyo vingine. Hivyo ndio maana nasema ni lakini ukishazoea utazoea tu.
Yeah. Okay. Okay.
Hizo ni miezi za kwanza kwanza.
Rosie, alright. Kwenye mitandao watu walikuwa wanasema ni kwamba vile ulivyokuwa unaagwa ndio mara yako ya kwanza wewe ulikuwa unarudi nyumbani. Ni kweli? Na maana ulikuwa upati likizo za kurudi nyumbani toka hiyo 2019 ulivyoenda, ulivyoondoka vile kwenye tulivyoona kwenye video ndio mara yako ya kwanza, ama ni uzushi tu wa mitandao ulikuwa unapata likizo unaenda kusalimia alafu unarudi kuendelea na kazi?
Hapana, siku mimi kumbuka ilikuwa mwaka yangu mara yangu ya kwanza kusafiri Uarabuni. So I was under contract and my contract was after 2 years the contract is terminated. So nilikuwa nimemaliza even one month, I added one month because of the kids. Tulikuwa tunangojea nani ajue venye atajua, because ajue venye atakaa na wao, because I had to teach her how they eat, how they dress, how I make their hair, how they sleep. Yani ni make familiar na hiyo venye atakaa. Unaona? Na watoto. Hiyo ndo ilituma niongezee mwezi mmoja.
Na okay.
Lakini ilikuwa mara yangu ya kwanza ya kurudi nyumbani because contract ilikuwa imeisha.
Imeisha. Lakini uliwaambia watoto unaenda kuonana na watoto wako, utarudi, na kweli ukatimiza ahadi ukarudi, lakini hukukaa nao tena kina Katlea muda mrefu ukaondoka. Sasa uliondoka mazima ama ulienda kuangalia fursa ya kazi sehemu nyingine, kwa sababu pale mkataba wako uliisha? Na je, hawakutaka wewe uongeze uendelee ama ni wewe mwenyewe ulikuwa na mambo mengine?
Okay, before contract, okay, before nirudi Kenya nilikuwa tumeambiana mimi naenda lakini nitarudi. Akaniuliza utakuwa umeenda utarudi kweli utarudi? Nikamwambia yeye nitarudi. Akanilipia ya kwenda na ya kurudi. Nilikuwa nikienda already nilikuwa na ticket yangu ya kurudi. I was to stay home for 2 months vacation then go back to Lebanon. So mi kurudi, I knew personally, mi nilikuwa najua hapa nimekuja lakini sitamaliza miaka 2. But I wanted to kutimiza ile ahadi yenye nilikuwa nimemekia watoto.
Yeah.
Remember they cried so painfully. Hata mimi it was hurting me as a mom. Unaona? Yani nilikuwa nasikia hizo masauti, hizo manini. So I felt like wacha tu nirudi nikawaage. Lakini kufika kule kurudi, mi nikasema sasa tutashindia hivi because I go, love is love. Ishakuwa, it will never end. Memories is created. Niko na wao, siko na wao, they will always remember me because kuna impact. Unaona, tulianza kitambo, si ati ni kitu tuliamka asubuhi tukaanza. This is something that I've grown. Unaona? And I also have my kids. Venye nirudi sasa, even my kids are, "Mom, tunakutaka hapa. Mom, eat this and this," crying here and there all the time. Mi nikakaa chini nikasema mimi ni mzazi. Sasa this time round I want to make a decision as a mom. Nikakaa chini nikaangalia watoto wangu. I called myself a meeting. Yes, I need money. Nataka pesa. Sasa hapo sipingi. I need money. Eh? But wale watoto wako na ile mentality hii. Wale watoto wenye wamebaki kule ndio mama anapenda. Sisi ametuachanisha. Unaona, they have this kind of mentality, ni watoto huwezi wa blame. Unaona? So wako zile za "Mom, unarudi lini? Mom," sasa sipati peace. Ni "Mom, unarudi. Mom, nini?" Nikaamua nikasema I need to just make the decision between money and my kids. And I need to grow with them because wacha tu nirudi nyumbani. My daughter is also going to do exams very soon this term. I need to be there for her. And again, mimi nikiwa mdogo nilipata mtoto wangu nikiwa na miaka hii 14. So nikasema kama mtoto msichana ameanza kunisumbua nataka nirudi nyumbani, maybe there are some things she's seeing, unaona? Let me just go back, grow with her together, get to advise her in one or two things, maybe tuone kama tunaweza grow pamoja. So mimi nikawaambia mimi I'm going back home. Wakaniuliza, waliniuliza, "Is there something we did wrong?" Nikawaambia hapana, mimi nataka tu kurudi kukaa na watoto wangu. Akili sasa ifanyi.
Hii pande wananitaka watoto, pande yangu watoto wangu wananitaka. Hii pande kuna baba na mama, pande yangu kuna mama na hayuko. So nikasema wacha nifanye nini? Wacha tu nirudi.
Mm.
Nirudi kwanza nikaekae na wao. Mungu atafungua njia ingine, but I would wish and want to grow with them, see them grow. Unaona, kuwashikilia pia wao na wao wa feel that love that this also are feeling. Unaona?
Mm.
So ndio nika make tu hiyo decision na nikaenda.
Oh, okay. Kwa hiyo watoto wako umesema uliwaacha na baba yao kipindi hicho, na huyo baba alikuwa anakufanyia wewe ukatili. Kitu gani kilikupa nguvu na msukumo wa kusema ngoja wabaki na baba yao, ama sio labda kwa bibi ama kwa ndugu wengine ambao wewe unamwamini angeweza kukulelea watoto, ukawaacha na baba ambaye wewe binafsi kama mama umepitia ukatili?
Mimi nilikuwa nawaacha na wao because me I believed that that is according to my thinking back then. I used to believe that these are his kids, maybe hata watesa ama hata watreat vibaya.
Mhm.
And again mimi I don't have a mom, I have a grandma.
Mm.
Sikuwa nataka nisumbue grandmother yangu, mama yangu, shosho yangu na watoto wangu, ati nampelekea watoto aenda struggle mara wanataka. So unaona, unakumbuka mtoto wangu wa mwisho nimekuambia niliacha akinyonyesha?
Mm.
So it was a lot to her. I didn't want to bother her. So mi nikasuggest, ah, huyu juu namjua jua kidogo, hata kama maybe ni mimi tu atanitreat vibaya, but wacha niwaachie hivyo watoto wake. Nikamwachia, alikuwa anafanya ukatili, nilikuwa natuma pesa, anakula. Natuma, anakula. But because I loved my kids, alikuwa ananidanganyanga watoto ndio hawa wajane, mtoto mmoja ni mgonjwa, natuma pesa.
Mm.
Nini, natuma tu pesa. It is a long story.
Mm. Pole. Lakini sasa hivi watoto unakaa nao mwenyewe ama na baba yupo mnashirikiana japo kwa mbali?
Eh, sasa ushirikiano tushirikiani, niko na watoto wangu peke yangu, nalea watoto peke yangu.
Mm. Mm. Wow. Hongera sana Rose, wewe ni mwanamke wa mfano kusema kweli, umeweza kupambana, umeenda nchini Lebanon kwa ajili ya maslahi yako, lakini pia maslahi mapana ya watoto wako. Umewatafutia ulichowatafutia kadri ulivyoweza, na sasa umerudi kwa ajili ya kuendeleza na kuwakuza na kuwalea watoto wako. Rose, nataka nikubakishe hapo hapo kwenye malezi ya familia. Sasa ulivyorudi nchini Kenya, michakato ikoje? Nguvu ya mitandao imekusaidia kupambana ama kufungua vitu vyovyote ama bado unaona nitalea watoto wangu, kuna level akisogea nitaenda tena nchi nyingine kufanya kazi?
Okay, my dream as a mother is to see my kids grow until the end of time.
Mhm,
That is my dream.
mhm.
And I have a projects coming up. Watune in tu kwa pages zangu. Soon I'll be releasing something very, very nice. And I hope that my platform itasaidia tu nini yangu. Inaitwaje?
Watoto, maisha yako.
Watoto wangu, maisha yangu na hata maisha ya wengine binafsi.
Wow.
Yes, yes.
Okay.
So
Inawezekana kabisa, hamna kitu kinachoshindikana chini ya jua.
I have a lot of projects coming up. Ni venye tu zinachukua muda, kitu kizuri kinachukua muda lakini ziko.
Mm. Hakitaki haraka.
What? Yes. I believe in time.
Mhm.
I believe that time releases the best results.
Mm. Mhm.
Yeah.
Okay, all the Rosie, nataka tuzungumzie agents.
Eh.
Umeniambia ulifika nchini Lebanon kwa kupitia agents ambazo zilikusaidia wewe kupata kazi. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa wasichana wanaofanya kazi za nyumbani nje ya nchi. Wakati mwingine tunaona mpaka serikali zinaingilia kati kutaka msiende hizo nchi hasa zinazoonekana labda za Uarabuni na kwingineko kwenda kufanya kazi za nyumbani kwa sababu ya matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaripotiwa wasichana kufanyiwa. Sasa nataka wewe ambaye ni mmoja wa wasichana uliyepata kazi kupitia agents, lakini haukuwahi kupata changamoto, ulikuwa unaishi vizuri. Kwanza nataka kufahamu mnapokuwa na changamoto, agents zinawasaidia vipi nyinyi wasichana na zinahakikisha vipi kwenye nyumba zote ambazo mnaenda kwenye hizo nchi za huko ughaibuni mnakuwa mpo kwenye mikono salama, au mkishakabidhiwa kwa mamadam na masaa ndio imeisha?
Wewe kama mdau ama mteja wao ambaye umeenda na wamekusaidia, walikuwa wanahakikisha vipi kuona uko salama, unapata mshahara wako, wanajua unapoishi, kama afya yako inatetereka unapata huduma ya afya na mambo mengine ambayo ya msingi kwa binadamu kupitia watu waliokupeleka, ulikuwa unasaidika ama ulivyokabidhiwa kwenye kazi ndio ikawa mpaka miaka 2 ilivyoisha na wenyewe wanaona kwenye mtandao tu Rosie anarudi Kenya ama Rosie anaenda nchi nyingine?
Okay, mimi venye nilifika, niliongea na agent wangu, akajua kwamba nimefika.
Mhm.
Akaniambia, sasa umefika kazini. Vitu zenye tunaweza zingatia in case you witness, yani kama kuna baadhi ya vitu, aliniambia kuna list ya baadhi ya vitu, ukiona tupigie simu ama usivumilie, which is being beaten, being denied food and salary late. Hii salary kuku nini? Kunyimwa salary na kutopumzika. Umejua kuna watu wenye wanafanyisha watu kazi upumziki.
Mm.
So hizo vitu nne mi nilikuwa nazingatia hivi. And again, despite that, me I read my contract. Nikajua mimi hivi na hivi na hivi. Ukienda kunipea kazi kuzidi hiyo, mimi najua hii na hii ndime ninafaa kufanya.
Mm.
Sasa nasimama na ile contract yangu na zile vitu zenye nilikuwa nimeambiwa na agency yangu.
Contract.
Na Mungu alinisaidia mi siku witness any beyond my contract.
Yeah. Kwa hiyo mnakuwa mnasaini mkataba kabla hamjafika ama mkishafika umeshakaa na bosi wako ndo mnasainishwa mkataba?
Yeah. Mkataba unatoka nayo nchi yako.
Ehe.
Ukiwa umeibeba karatasi hivi, inaonyesha pesa hizi ndio utalipwa, hivi ndio utakuwa unafanya kazi, ni kazi gani unaenda kufanya.
Bosi kasha saini na wewe unakuja unasaini.
Eh.
Mm. Na ikifika ukiona kazi ni ngumu huziwezi, unaruhusiwa kuacha.
Mm. Miezi 3 zinakuanga za probation, za kubadilisha nyumba. Ukiona mwezi mmoja ya pili mtu abadilike na kutreat vibaya, rudi kwa ofisi, usivumilie.
Okay. Mm.
Kama unapata chakula, mahali pa kulala na unapumzika, na unapata nini chakula, mahali pa kulala na huchapwi na salary yako inaingia nini. Kama ni mtu anapiga kelele juu.
Salari yako kwa wakati.
Kama ni mtu anapiga kelele we ziba masikio. Hizo nne ukikosa rudi kwa ofisi.
Mhm.
Juu huwezi fanya kazi kama hujakula na huwezi fanya kazi kama unacheleweshewa salary yako because that is why you are there.
Mhm. Mm.
Kama hupati hizo zingine nne, rudi tu kwa ofisi as early as what. Na mtu akikucheleweshea salary first month, mtasumbuana.
Au anakuwekea bosi anakwambia nakuwekea nitakupa ukimaliza miaka 2 ukiwa unaondoka.
Usikubali. Mtu asikubali kuwekewa pesa. Pesa yako pewa mwisho wa mwezi. Utajiambia kama wewe ndio utajiwekea, wewe ndio utajua unawekea wapi.
Mm.
Na kama ni za kutuma utume nyumbani, kama uko na mahali pa kutuma, usiitikie Mwarabu akuwekee pesa yako.
Yeah. Okay.
Mtu asikuwekee pesa yako.
Kwa kweli kila mtu ana majukumu jamani, pesa hamna kuwekeana. Rosie, lakini pia tumekuona umekuwa unafanya sana vizuri kwenye mitandao ya kijamii kuanzia ulivyokuwa Lebanon mpaka ulivyorudi Kenya, ulikuwa unapatia wapi huo muda wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kufanya vitu vyako, ukizingatia umesema nyumba ilikuwa kubwa na kazi za nyumbani zilikuwa ni kazi kweli kweli, si lele mama, japo unalipwa vizuri na unaishi vizuri, lakini kazi ni kazi, sio mchezo.
Kazi ni watu wanafanya kazi. Kwetu sisi tulikuwa tunafanya kazi, nilisahau kusema sisi hatuchungwi. Fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ah ah. Ni wewe utajipanga. Ukiamua leo utaosha hii nyumba ufike hadi huko mwisho, ni wewe. Ukiamua leo nitafanya hii nusu hivi, ni wewe. Bora utimize. Kumbuka mwanamke wetu si mtu wa mdomo. Hapendi kelele. Kazi yako wewe ndio utajipanga, ujue mimi leo nimeosha pande hii, kesho naamka pande ile. Na wewe ukifanya mtu atapiga kelele saa ngapi na umetimiza kazi yako.
Mm.
Akiamka aone umeosha huku, si anajua leo amechoka hajaosha ile pande ingine, ile pande ingine ataosha. So we were arranging ourselves on our own. Unaona?
Mm.
And that is what we shown them for the first time. Unajua mtu pia na kuangalia, kuna wengine wavivu. Umefika kwa nyumba ya mtu siku ya kwanza na unataka ukae chini, ufanye nusu nusu. Pia anakuangalia, lakini ukimpea reason ya anaweza kakuamini na kazi yako, Itafika mahali ya kuchungi, anakuacha wewe unafanya kazi zako venye wewe utafanya, utajipanga peke yako. Ukipenda leo naosha hii pande, leo kesho hiyo ingine nitaosha hii pande, inakuwa ni rahisi kwako.
Mm.
Lakini ukisimamiwa ni ngumu. Juu atakwambia kuja uoshe hapa na maybe hapo ulishaosha kitambo, amepita tu kama mtu ameshakuja maybe amekanyaga.
Yeah.
So watu wenzangu, Waafrika wenzangu, mkienda kwa nyumba ya Waarabu, hizo miezi za tatu kwanza, jitahidi tu. Fanya tu kazi vizuri, mtu akuamini na kazi yake. Akisha kuamini basi, earn that trust.
Mm. Na malipo yakoje?
Mahali popote hata ukiwa huku Kenya, mahali popote hata ukiwa huku Kenya, hata ukiwa nini Tanzania, hata Uganda, si wewe unataka kuajiri mtu unaamini, mwenye unajua vizuri, mimi nikitoka nyumba yangu itakuwa safi, chakula watoto watapikiwa nini nini.
Mhm. Yeah.
And mind you, me I used to cook for my kids ugali. Ah, nimeenda kwa friji nimekosa chakula.
Tuliona ulikuwa unawapikia watoto wa Kilebanon ugali.
Aha, nasonga ugali. Ehe, nasonga ugali naweka hapo.
Wazazi wao walikuwa hawajashtuka na kusema unawalisha nini watoto wetu? Hmm?
That house was a very free house. It was a very free house.
Jamani, kina Katalea watamisi ugali.
Napika na watakuja siku moja Kenya nitawapikia ugali.
Mhm.
Na shida inshallah siku moja ya Mungu ni mengi.
Yeah, that's true. Rosie, labda tuzungumze pia na wasichana wenzako ambao wana matamanio, wanatamani kwenda nchi za Uarabuni na nchi zingine ulimwenguni kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani ambazo wewe umekuwa ukifanya.
Mm.
Unawashauri nini labda wanaweza kuzingatia wewe kama mfano, wanakutazama kama mfano au role model wao, lakini pia rate, kuna watu wanauliza hapa mishahara huko vipi mizuri? Je, ni kweli? Maana utasikia nikifanya kazi Uarabuni mwaka mmoja tu mimi na nyumba yangu kubwa Afrika. Kuna ukweli kiasi gani? Anza kwanza kuwashauri wanaotamani, lakini pili utuambie masuala ya mishahara yako vizuri kiwango kipi? Unaweza usitaje figa, lakini tuambie.
Kama Lebanon, me I will talk about Lebanon because that is where I was. But Lebanon unaanzanga na salary yenye umeandikiwa kwa karatasi kama ni $200. Me I started with $200.
Per month.
But as you do your work itakuwa ni kwa roho ya mfanyikazi ya boss wako
Hiyo ni per month au weekly au?
monthly. Then itakuwa ni kwa hiari ya boss wako aone, ai, huyu mfanyikazi wangu amefanya kazi nzuri, wacha nimuongezee, atakuongezea. Lakini unafanyanga mwaka hiyo 200 then unaongezewa hiyo mwaka ingine. Alafu marupurupu, mi nilikuwa napatanga marupurupu because nilikuwa ananiambia, "Hey, Rosie, today thank you for staying with my kids until late hours." Anasema, "Okay, you can take this." Inakupea energy ya kutia more bidii.
Nguvu.
Umejua kama unafanya ile kitu yenye unafanya na unaona yenyewe mtu ana appreciate,
Appreciate, yeah.
kufanya tena more than what you are doing.
Yeah, that's true. Labda Rosie kwa kumalizia, yes.
Because hakuna venye wote.
Labda kwa kumalizia, utamaliza hapo ulichokuwa unasema, lakini una ushauri gani kwa wasichana wenzio kama nilivyosema, wanaotamani kufanya kazi nje ya nchi za kwa wanazoishi?
Kufanya kazi nje ya nchi haina shida. Msichana yote mwenye anataka kuenda, dadangu, kakangu, mtu yoyote, umejiandaa vipi? Leaving your family behind, going in a foreign country, coping with the new environment, are you ready to face? Unajua ukishajua tu kitu inakupeleka mahali, hata ukipigwa kofi hii utaonyesha tu hii, utakuwa umeweka focus ni nini nilikuwa nimeenda kuleta. So first, anyone who wants to travel, first know why you are traveling. Ukishaweka tu hiyo kwa akili itakusaidia. Aya, mimi naweza sema tu kwa dadangu yoyote mwenye ako nje ya nchi, mostly I'll focus on people who are outside the country. I know staying there is very tough. I've been there, I know how it is. I'm just wishing you all the best. Umeacha mtoto wako nyumbani na unatunza mtoto wa mtu. Imagine you are doing your best and your kids loves you so much. And mtu yote mwenye alitoka nyumbani kwenda kutafuta green pasture, the goal is to change your home, to change from poverty to maybe have something. So keep going, never give up. Heaven is the limit.
Yes.
Asante sana, asante sana Rose, umemaliza vizuri kabisa. Jamani, niliwaambia leo tunaye Rose the Nani, anafahamika hivyo kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwepo Instagram, lakini ana YouTube channel yake, Facebook na kwingineko. Anafanya mambo mbalimbali. Kama umekuwa ukimfuatilia, naamini kabisa kama wewe ni shabiki yake, kuna vitu vingi unajifunza kupitia kurasa zake. Lakini hapa kwenye Talk to Diaspora ameshare experience ya maisha nchini Lebanon ambako alikuwa akifanya kazi za nyumbani. Pia kuna mengi mazuri yanaendeleza pale nchini Kenya kama kuwa motivate wasichana wengine.
Let them stay tuned. Wacha wakuwe tuned, just tune in to my every channel.
Yeah.
Nini, every channel of mine.
Platforms ambazo unazo social media.
Platform. Mama Rosie, YouTube, kila mahali. I got something coming. And I'm sure hii itasaidia hadi Watanzania.
Yes. Very.
Me as a mother, as a nanny, I got your back.
Basi asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe na kuambia wengine pia waje kutazama. Mi naitwa Selina, hapa ni Selie Network na hii ilikuwa ni Talk to Diaspora. Kwa niaba ya mgeni wangu Rosaline ama Rose the Nani, na kutakia siku njema. Bye.
Bye.